Habari za Jumapili hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa kili. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ametoa taarifa ya hali ya uchumi na utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2018-2019 kwa kipindi cha nusu mwaka, ambapo pato la taifa limekuwa kwa asilimia 7.0 ikilinganishwa na asilimia 6.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2017. Akizungumza leo jijini Dodoma, Waziri Dr. Mpango amesema Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa nchi tano bora kwa ukuaji wa uchumi barani Afrika, huku akizitaja sekta zilizochangia katika ukuaji wa uchumi zikiwemo sekta ya kilimo kwa asilimia 34.5, ujenzi kwa asilimia 16.8 na biashara kwa asilimia 10.8. Akizungumzia mfumuko wa bei, amesema umeshuka kutoka asilimia 4.3 hadi 3.0, huku Tanzania ikiwa na kiwango kidogo cha mfumuko wa bei katika kipindi cha mwezi Julai hadi Novemba, ikichangiwa na ongezeko la chakula hadi kufikia tani milioni 15.9.
Hiyo uchumi wa Tanzania ndio uliokuwa kwa kasi zaidi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini hata ukizitazama nchi za SADC bado Tanzania iliongoza katika ukuaji wa uchumi. Sasa tukija kwa mwaka huu, kuanzia mwezi Januari mpaka Juni 2018, pato la taifa kwa Tanzania limekuwa kwa asilimia 7 ikilinganishwa na asilimia 6.3 katika kipindi cha Januari mpaka Juni.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa kili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amemjulia hali mama yake mzazi Bi Suzana Magufuli ambaye anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam akisumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi. Rais Dr. Magufuli ameongoza maombi ya kumwombea mama yake pamoja na wagonjwa wote wanaokabiliwa na maradhi mbalimbali na kuwatakia heri ya mwaka mpya 2019. Kabla ya hapo, Rais Dr. Magufuli aliungana na waumini wa kanisa la Mtakatifu Petro parokia ya Oysterbay jijini Dar es Salaam kuadhimisha sherehe ya familia ya Yesu, ibada iliyoongozwa na paroko msaidizi Padre Bartholomeo Bacho.
Uko pamoja na mama yetu, umemsaidia katika kipindi cha miezi mitatu, zaidi ya miezi mitatu alipopata stroke. Tunampenda, lakini tunapitia katika upendo wa mwanao Yesu Kristo. Mjalie wakati tunaingia katika mwaka mpya wa 2019, mama yetu akaingie akiwa na afya njema, ukamsaidie katika tatizo lake akaweze kupona. Tunawaombea pia wagonjwa wengine wote katika nchi yetu ya Tanzania.
Tuko pamoja nawe katika sala zetu na maombi kwa Mwenyezi Mungu ili azidi kubariki, akutie nguvu, usikate tamaa, uvumilie pia kama ilivyokuwa ile vumilia magumu mengi familia ya Yesu Kristo, Maria na Yosefu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa kili. Watanzania wametakiwa kuendelea kumtegemea Mungu na kuzingatia masuala ya hekima, usawa kwa watu wote pamoja na kudumisha amani katika kipindi cha mwaka mpya 2019. Wito huo umetolewa na viongozi mbalimbali wa dini wakati wakizungumza na Kurasa jijini Dar es Salaam, ambapo katika ujumbe wao wa mwaka mpya wamewataka wananchi kuwa na mikakati itakayowawezesha kukua kiroho na kiuchumi.
Inawezekana labda mikakati uliyokuwa nayo haikuwa labda mizuri sana, au inawezekana mwingine ni mvivu, hukufanya kwa bidii. Kuna vitu vingine haviji tu kwa sababu umepanga. Ni muhimu sana kufuatilia kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii, kufuatilia lile jambo na kuweza. Kwa hiyo tathmini pia ni ya muhimu sana unapoanza mwaka mpya. Fanya tathmini.
Kwa hiyo serikali inapata nafuu sana sisi tunapoihubiri Injili. Lakini pia katika mwaka uliopita tunaweza tukaona jinsi rais wetu ambaye tunaye, tumeona jinsi alivyofanya kazi nzuri, mambo ambayo yameonekana yamekuwa dhahiri kwa sasa hivi. Kwa hiyo mwaka ujao tuko nyuma yake.
Mwaka ndio unaingia, kama tunavyosema mwaka mpya na mambo mapya. Kwa hiyo lazima tujipange kuhakikisha kwamba tunapambana kwa hali na mali ili kuweza kufanikisha zile ndoto zetu ambazo tulizojiwekea.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.